Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Mkoa wa Kaskazini Unguja limepokea taarifa za ajali ambayo imetokea majira ya saa 1:50 asubuhi huko eneo linaloitwa Mwembe Majogoo katika wilaya Kaskazini B na mkoa wa Kaskazini Unguja katika barabara inayotoka Kitope kwenda Mwembe Majogoo. Gari namba Z 798 FM aina ya Scania lililokuwa linaendeshwa na dereva anayeitwa Eridius Eugene Msigwa mwenye umri wa miaka 41. Yeye ni mfanyakazi au dereva wa kiwanda cha sukari Mahonda na anaishi huko Mahonda. Gari hiyo iligonga gari lingine lenye namba Z 272 aina ya Coaster. Hili ni gari la wanafunzi, basi la wanafunzi ya shule inayoitwa Focus Vission School ambalo lilikuwa limebeba wanafunzi 21, na hivyo gari hilo lilikuwa na jumla ya watu 23, ikimaanisha wanafunzi 21, dereva na utingo. Dereva gari hilo anaitwa Hashim Yusuf Hamis, miaka 30. Yeye huyu ni Mshirazi na ni mkazi wa Bububu, na utingo wake anaitwa Mohamed Thabit Mohamed ambaye pia ana umri wa miaka 40 na ni mkazi wa Bububu. Wakati huo ajali hiyo ilivyotokea, ilisababishwa na lori hilo kukatika tela. Lori hili lina tela ambalo linabeba miwa kupeleka kiwandani, lilikatika tela yake na ile tela kwenda kugonga hilo basi la wanafunzi na kusababisha basi hilo kupinduka na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja anayeitwa Fatuma Juma Hamis. Huyu ana umri wa miaka 9 na ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule hiyo ya Focus Vission School na kupoteza maisha yake wakati akipatiwa matibabu katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja. Aidha, katika tukio hilo dereva wa basi pamoja na utingo wake pia walipata majeraha makubwa na wamelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Wanafunzi 18 waliokuwepo kwenye gari hilo nao wamepata majeraha sehemu mbalimbali na wamelazwa katika hospitali ya Kibweni inayomilikiwa na jeshi, na wengi wanatibiwa na hali zao zinaendelea vizuri. Kasoro mmoja ambaye anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambaye hali yake pia haijawa nzuri, lakini wengine wanaendelea vizuri. Chanzo cha ajali kama nilivyosema ni hilo tela kukatika. Kwa hiyo ni ubovu wa lile gari linalobeba miwa, lile lori la kiwanda cha sukari pale Mahonda. Aidha, jeshi la polisi linawashikilia dereva wa gari hilo Eridius Eugene Msigwa ambaye ana miaka 41, dereva wa hilo lori. Lakini pia tunamshikilia mtu mwingine kwa mahojiano. Huyu anaitwa Asha Atai Masud, ana umri wa miaka 54. Yeye ni mmiliki wa ile shule ya Focus Vission Islamic ambaye pia ndio mmiliki wa lile basi lililopata ajali. Yeye tunamshikilia tukimhoji juu ya gari yake iliyobeba wanafunzi kwa taarifa tulizokuwa tumepokea kutoka kwa vyanzo vyetu kwamba gari hilo lilizuiliwa kufanya kazi ya kubeba wanafunzi kutokana na hitilafu za kiufundi ambazo zilikuwa zimebainishwa na mamlaka inayohusika na ukaguzi wa magari. Hata hivyo, tunaendelea na uchunguzi kujua kwamba ni kwa nini aliendelea kulitumia gari hilo siku mbili tu baada ya kuzuiliwa na mamlaka hiyo asilitumie gari hilo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuhakikisha vyombo vyao vinakaguliwa na wataalamu ili kuona ubora kwa ajili ya matumizi, ikiwepo kubeba mizigo na abiria, kwa sababu matukio ya namna hii yanagharimu maisha na yanasababisha ulemavu, lakini yanaumiza nguvu kazi ya taifa na kuleta taharuki kwenye jamii. Fikiri watoto wadogo hawa wenye umri kati ya miaka 4 mpaka miaka 11 Wazazi wanapopokea taarifa kwamba gari limepata ajali na watoto wamelazwa kwenye hospitali, inaleta taharuki ya namna gani? Inaleta uchungu kwa wazazi, lakini inaleta taharuki kwenye jamii. Kwa hiyo ni wasihi sana madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini waendeshe vyombo vikiwa kwenye hali ya utimamu kwa ajili ya kufanya kazi hizo za kubeba aidha mizigo ama abiria.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.